Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunipa afya. Leo mbele yetu nimeleta maji, lakini maji haya ni maji ya bahari. Lakini baada ya kuleta maji ya bahari, nataka tuwape chimbuko la kwetu. Chimbuko la kwetu limeanzia zamani, mababu na mabibi. Lakini katika kazi hii ya utaalamu, bibi yetu alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya tiba asilia, na alikuwa anasaidia watu mbalimbali wenye matatizo mbalimbali, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusaidia mtu na kugundua tatizo lake linalomsibu, na pia ni mtu aliyekuwa na maono makali sana, kwa sababu katika chimbuko letu kulikuwa na utabiri. Ulikuwa unaenda kitu anakutabiria na anakueleza jambo, na hilo jambo linakuja kutokea miaka na miaka. Nimetoka hapo, utaalamu huu umetoka umemwingia baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi amefanya kazi hii kwa muda mrefu sana, na pia na yeye alikuwa na elimu nyingi ya ujuzi tiba mbalimbali, na pia amefanya karibu miaka 40, anafanya kazi hii kwa miaka zaidi ya 40 akifanya kazi ya utaalamu. Pia kazi hii imetoka pia mpaka kwangu kwa dokta wenu ambaye ni Sharifu, na yeye kunifundisha baadhi ya vitu, na nimefundishwa utaalamu huu kwa muda mrefu. Pia elimu yangu imekuwa ni nzuri katika kazi hii. Kazi hii mimi imenifuata yenyewe, wala sikwenda kununua wala kusoma kwamba nilikuwa naona mzee wangu anafanya basi na mimi nijifunze kufanya anachokifanya. Basi nilikamata mimi mwenyewe nikiwa shuleni, bado nikiwa mdogo, nikiwa karibu na miaka kama miaka 8. Ilihangaisha sana katika masomo yangu yote nilikuwa nasoma, lakini kwa uwezo wote mimi nisumbuka sana na hii kazi, na mpaka nimeishika na kuifanya, nimepitia mambo mazito sana. Kazi hii kwa sisi katika chimbuko letu ni kazi ambao inakuanza ukidogo na unapata mambo ya ajabu ajabu, na unakuwa ni mtu ambaye unaona vitu vya ajabu ambavyo hujawahi kuviona katika maisha yako. Lazima ikupe mitihani sana, kwa sababu ukubwa ambao wa kazi ni ukubwa mzito sana. Kwa sababu ili ufanye kazi kama hii, nikwambie ndugu yangu, kama ni mtu mtaalamu uliyekuwa umebombea katika masuala haya, lazima kazi hii ikufate mwenyewe, sio uende kununua, sio usome. Hata ukisoma huwezi ukawa na ile karama ya nyumbani. Ndio maana unakuta mtu yuko mbali, lakini ukimuuliza jambo hana uwezo wa kujua kwamba bwana huyu, mimi mtu unaweza ukaniuliza ukiwa Ulaya, ukiwa Marekani, ukiwa Australia, ukiwa Pakistani, ukiwa Oman, ukiwa Zanzibar, ukiwa Tanzania, popote, ukiwa Kenya au Rwanda, Burundi, nina uwezo wa kujua nini kinachokusibu na tatizo lako ni nini na una shida gani na lengo lako ni lipi. Huwa ninajua kwa uwezo ambao karama niliyopewa. Pia mimi huwa ninaweza kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu na kuwezeshwa vitu mbalimbali, dawa mbalimbali, miti mbalimbali. Hata kama ni mbaya unanifuata kwa ubaya, basi mimi huwa naona kwamba fulani ni mtu mbaya na nitafuta hivi. Kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu alinijalia, mimi najivunia kwamba amenipa uwezo wa kuona, amenipa uwezo wa kujua tatizo la mtu. Kama una mgonjwa, nina uwezo wa kugundua mgonjwa wako, tatizo lake labda la kutengenezewa au tatizo lake la kawaida. Basi Mwenyezi Mungu amenijalia, mimi namshukuru sana kwa uwezo ambao ametupa kuanzia chimbuko mpaka leo hii, na mimi nimeweza kuwashughulikia na nimeweza kujiingiza katika hili swala, niweze kuwashughulikia watu ambao wana shida, wamechoka kutapeliwa, wamechoka kudanganywa, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa. Sisi katika mji wetu tulikuwa tunalaza sana wagonjwa wengi. Baba alikuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa zaidi ya 1000 na ametibu wagonjwa zaidi ya milioni na wenye matatizo mbalimbali kwa muda mrefu, na pia amekuwa na uwezo wa kushughulikia watu mbalimbali, na pia na mimi nimelisi kutoka kwake yale masuala alikuwa anafanya, na mimi nimekuwa na uwezo wa kushughulikia watu mbalimbali wenye jinsia tofauti. Mimi sisi katika karama hii ni kufundisha ndugu yangu, wewe kama ni mtaalamu unafanya kazi hii, ina utaratibu wake na ina miko yake. Na pia katika kazi hii haitakiwi kufanya vitu vibaya au kuzuru mtu au kufanyia mtu ubaya au kumuondosha mtu kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupa, basi utakuwa mikono yako unaiharibu na iwezi kumpa mtu dawa ikafanya kazi, na uwezo katibu mgonjwa akapona hata siku moja.
Kama wewe kazi zako ni za kafara kafara ambazo sio nzuri, basi ujue uwezo katibu mtu akapona hata siku moja, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiingiza katika kazi au vijana wengi bila kujua miko ya taratibu ya kazi hii. Yeye dawa anayopewa anaambiwa fanya hivi, yeye anafanya bila kujua mbele unaenda kujiharibia wewe au kwenda kuharibia kizazi chako au familia yako. Uzao wako utakaokuja mbele yako watapata shida kubwa, kwa sababu umechukua madawa ambayo hukutakiwa uyashike au kuyafanyia shughuli. Wewe unaona ni vizuri mradi upate pesa unafanya bila kujua kwamba mbeleni kuna nini kinaenda kutokea. Unakuta unajaribia mji, na ndio maana wengi wao unakuta hawazai, ndio maana wengi wao unakuta miji yao mbeleni huwa haileti matumaini mazuri, kwa sababu ya kutofata miko na utaratibu za kitaalamu inavyotakiwa. Mimi nakufundisha elimu hii kwa wote muweze kujifunza na muweze kufaidika. Leo nakuletea maji haya mbele yetu, ni maji ya bahari. Kwa maji ya bahari yana kazi nyingi, unaweza ukayatumia ndugu yangu, kama una mikosi, ukawa unachota maji yako ya bahari vizuri, unachanganya na dawa yako au mwinula au muosha fedha, basi ukawa unaogea mwili wako asubuhi na jioni, basi maswala yako Mwenyezi Mungu akijalia yatafunguka vizuri. Maji ya bahari unaweza ukachanganya na muosha fedha au mwinula, ukawa unaoshea katika biashara yako unaofanya, basi Mwenyezi Mungu atajalia biashara yako itafunguka. Muosha fedha una matumizi mengi na una mambo mengi uchanganya na maji ya bahari. Unaweza ukaoshea katika eneo lako la kazi, unaweza ukaoshea katika sehemu yoyote unayofanya shughuli zako na zikafunguka. Pia nitawaletea habari ya muosha fedha ambao itaweza kufungua mti huu ambao una mambo mengi, una shughuli nyingi, una kazi nyingi. Basi maji ya bahari yanatumika katika zindiko kwa ajili ukichanganya na baadhi ya dawa. Ndio maana mtu akienda katika mji ataona bahari au ataona ziwa kwa sababu ya maji ya bahari. Pia anatumia katika masuala mbalimbali, kusafisha nyota, kurekebisha nyota, kutengeneza masuala yaende sawasawa. Maji ya bahari yana matumizi mengi na yana mambo mengi. Pia anatumika katika masuala ya tiba, kumfunika mtu kinavyotakiwa. Pia kuna maombi maalum. Unajua kazi hii ili ufanye maombi lazima uombe kwanza watangulizi wako wale, pia ufanye dua zako, alafu basi inaweza kukusaidia. Mimi Dr. Sharifu naweza nikakupa mti au maji tu, lakini kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionijalia, basi maji yale yakakusaidia na ukarudi katika hali yako vizuri. Kwa sababu katika karama hizi tuna nguvu tofauti tofauti, tunazidiana uwezo, lakini Mwenyezi Mungu huwa kila mtu amempa uwezo wake wa kufanya jambo na likawa kwa uwezo ambao ameweza kutuwekea. Basi wewe endelea kusubscribe, niendelee kukufundisha masomo mazuri ambao ataweza kuwasaidia wenye matatizo mbalimbali. Elimu ya matatizo inaweza ikatatuliwa kulingana na utaalamu maalum na kulingana kwamba mtu huyu ana tatizo hili, namna gani ya kumsaidia na Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia. Na ninawaomba wale wote wenye matatizo mbalimbali, hebu jaribuni katika siku za Ijumaa au siku za Alhamisi, pendeni kutoa sadaka au pendeni kuwapa wale maskini mayatima. Basi mkiwa mnawapa ile alafu natumia dawa yako kama nilivyokueleza, basi Mwenyezi Mungu atakujalia na mambo yako yatafunguka. Pia kama unaona kuwapa pesa ni ngumu, basi nenda kawanunulie pipi, hata wale watoto wadogo wakusanye, wape pipi, wape hivyo vitu, basi nikwambie shughuli zako zitafunguka na hata dawa unayoifanya inaleta matumaini mazuri. Tafuta watoto wadogo, waite, wanunulie, wape wewe sadaka hiyo, omba, mambo yako yataenda vizuri. Au tafuta vikongo watu wazima wale, wape au wanunulie chochote wapatie, basi nakwambia utafunguliwa vizuri na mambo yako yataenda sawa sawa. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 07 45 38 alafu 28 alafu 90. Pia unaweza ukanipata Facebook Dr. Sharifu Sharifu ukanipata. Pia unaweza ukanipata WhatsApp alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Pia unaweza ukanipata Imo. Mimi nawaomba muendelee kufuatilia na kusubscribe ili mjifunze mengi.